Huru siasa.
Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi, Dono Bunge la Mwananchi. Leo wacha niongee na Kalonzo. Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, wewe ndio preferred candidate watu wanaona hapa Kenya sasa hivi. Hao wengine hawajasema kama wanataka president, lakini wewe ndio umejitokeza unataka president. Nimesikia party zingine wanasema watakuwa kwa debe, si mbaya, lakini watuambie wakati watakuwa kwa debe ni nani atakuwa flag bearer? Sasa Kalonzo Musyoka na hao Wakenya wengine wale ambao wanataka president hapa Kenya. Nimesikia huko Kisii tuko na Maraga, tuko na Matiang'i, lakini Matiang'i hajaongea, watu ndio wanaongea na Matiang'i hajaongea. Haya, tukienda Western, Western hakuna mwenye amejitokeza anataka president.
Mtata.
Kikuyuni huko Central Mount Kenya hakuna mwenye amejitokeza anataka president. Sasa mi naomba Kalonzo ndiye amejitokeza saa hii hapa Kenya, na saa hii tumebaki na muda ya mwaka moja na nusu, kwa sababu saa hii tuko mwezi wa 4 2025, next year ni 2026, alafu 2027 mwezi wa 8 tunafanya election. Sasa Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, raundi ukuwe na msimamo na usiyumbeyumbe. Ukiyumbayumba tutachukua mtu mmoja, sisi kama Wakenya si ndio tutamweka akuwe president. Sasa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Martha Karua, Rigathi Gachagua, Peter Salasya, Natembeya, Fred Matiang'i, Maraga, watu wakuwe pamoja, msiende hivi hivi, kweni pamoja. Na kama unajua ya kwamba utanunuliwa na Ruto, achana na race, achana na race ya kutafuta rais, achana na hiyo race. Sasa wale ambao nimewataja, kuwe pamoja. Mkishakuwa pamoja, ndio tutashinda William Samoei Ruto, ndio tutamshinda. Na kama hamtakuwa pamoja, bado hatuwezi shinda William Samoei Ruto. Lazima tukue pamoja, tuongee na wananchi, alafu wananchi waseme ni hivi, kwa sababu kung'oa William Samoei Ruto si ngumu, ni rahisi kabisa. Tunajua ya kwamba IEBC ndio Ruto anatumia kuiba kura. This time round, hiyo IEBC, hata Wakenya wanaweza kuwa chairman wa IEBC. Si ngumu kukuwa chairman wa IEBC. Kama Ruto atachagua mwenye anamtaka, kumaanisha atatumia huyo jamaa kuiba kura. Sasa Kalonzo Musyoka, wewe anza kutembea, wachana kutembea weekend peke yake, tembea weekdays kila siku mpaka ifike 2027. Achana mambo ya kulala. Kama kuna pesa, ambia Wakenya tutakutumia pesa ya fuel uende kila mahali. Na nilikwambia last week inafaa uingie Mount Kenya, na bado sijakuona kama uko Mount Kenya. Inafaa wewe pia uende Mount Kenya usafishe zile uchafu zote William Samoei Ruto alipeleka Mount Kenya. Sasa Kalonzo Musyoka, tafuta wale viongozi wako na msimamo, na kama hamna msimamo, sisi wa Kenya tutaweka mwenye tunamtaka. Jana nilisikia Wavinya Ndeti anasema ati Kalonzo Musyoka hawezi trust watu wa Mount Kenya. Wavinya Ndeti, wacha nikwambie, watu wa Mount Kenya wamechoka na William Samoei Ruto. Sasa this time round lazima Kalonzo atrust watu wa Mount Kenya. Lazima Wakenya wote wa trust watu wa Mount Kenya, kwa sababu ukipiga kura bila Mount Kenya hatuwezi toa William Samoei Ruto, hatuwezi toa William Samoei Ruto.
Lazima tuweke watu wa Mount Kenya pamoja ndio tuende kwa uchaguzi ya 2027. Bila kuweka watu wa Mount Kenya ndani, kutoa William Samoei Ruto ni ngumu. Sasa Kalonzo ashikane na watu wa Mount Kenya mapema mapema before Ruto aingie na pesa huko Mount Kenya, kwa sababu Ruto anatumia pesa kutafuta uongozi. Sasa Kalonzo, ingia Mount Kenya mapema mapema before Ruto aingie huko na pesa. Sasa Kalonzo, umenisikia? Asanteni sana Wakenya.